Za asubuhi mabibi na mabwana, tuko salama kabisa. Leo ni siku nzuri sana kwa NMB na kwetu pia kiujumla, kwa sababu kujiwekea uzeeni ni kitu muhimu sana, na nawapongeza kwa kuchagua siku ya leo Jumatatu. Hawajajichanganya wakachagua Jumamosi, Jumapili. Unajua kumwambia mtu atunze siku ya Jumamosi kidogo ina utata. Hajakaa vizuri, katumiwa message na rafiki yake Oscar, upo wapi tukupitie? Unamchanganyia habari tu. Kutunza kwa ajili ya future yako uzeeni ni muhimu. Tunaona sasa hivi wazee wana miaka 65, kuna pesa yao waliyatunza. Wengine tunawaita masponsor. Utafanyaje sasa? Walitunza hela. Sawa dada zetu kidogo, lakini utafanyaje? Hata mimi binafsi pia nimeshakula hela za sponsor. True story, mimi nilikuwa na date na binti ambaye alikuwa na date na sponsor. Asa yule mzee hela tulizipiga. Tulikula hela za yule mzee. Na sikulalamika, safi kabisa. Yule binti alipojichanganya alicheat na mtu mwingine ambaye sio sponsor wetu. Roho iliniuma sana. Nilitamani nimfuate yule mzee nimwambie, wewe tunachitiwa unaangalia tu. Atatuletea magonjwa. Iliniuma sana. Tujiwekee hela, tutunze. Tutunze. Alafu ukiwa babu na pesa, hata wajukuu kuja kutembelea nyumbani pale inakuwa sana. Vijukuu vinakuja vinakurukia, grandpa, grandpa, si unajua zile? Mara kafungua friji, yogurt ya nani? Wewe hela unazo kula tu. Wazee wana tabia ya kuita wajukuu zao mke wangu. Unajua zile? Ukiwa na hela ukimuita mjukuu mke wangu, hamna mwenye shida, hamna anayelalamika. Kuwa hoe hahe. Mke wangu. Kama anamaanisha huyu mzee huyu. Pesa. Pesa. Ukiwa na hela hata ukimkumbatia mjukuu wako kwa sekunde 30, kila mtu oh my God, so cute. Look at the emotions, yes, safi. Hoe hahe. Kumbatia mjukuu wako sekunde 2 tu. Kama anapata hisia huyu. Wasiwasi, yani. Wasiwasi. Tujiwekee hela. Tutunze pesa. Tunza pesa. Kwa sababu hata kwenye kifo kitatokea, lazima kitokee, uwe na hela au hauna hela, lazima kitokee. Ukiwa na pesa, hata ukiwa unakaribia kufa kufa pale, mambo huwa tofauti na ukiwa hauna hela. Ukiwa na pesa, hata dokta anapopeleka taarifa, kwanza hatoi taarifa ovyo ovyo, anapeleka kwa msemaji wa familia. Yaani familia kama timu ina Ally Kamwe, ina Ahmed Ally. Msemaji wa familia anakalishwa pale, anatoa taarifa za kitaalamu. Mzee alipata cardiac arrest iliyosababishwa na myocardial infarction. Kwa hiyo sasa hivi yupo kwenye koma, tumuombee. Safi kabisa. Umeona? Kesho saa 10 alfajiri mzee kavuta. Sasa tumempoteza mzee, tumuombee Mungu amlaze mahali pema peponi. Sisi sasa kwanza dokta anatoka wodini, jasho linamtoka, tai anaifanya hivi. Mtoto wake mkubwa yuko wapi? Wa kwanza wa kiume ndo anatakiwa pale. Fika pale sasa tumepambana sana. Kila roho akirudisha, roho haitaki, imechoka maisha. Rudisha rola. Roho imegoma, haitaki. Kwa mambo kile hata jinsi wanavyomuishi. Wanasema Mungu amrehemu huko aendako. Yaani hawajui anaenda wapi. Lakini amrehemu huko huko aendako. Tujiwekee pesa. Tutunze, tutunze. Alafu hata ukiwa na hela uzeeni, mvi zinakuja kwa system nzuri. Unakuta kama mzee wetu Mungu amrehemu Edward Lowassa, mvi unaona kabisa zimenawiri zote sha. Ukiwa hauna pesa mvi zinakuja nusu nusu.
Hapa kweusi, hapa kweupe. Yaani manake mwili haujakubali, wewe ndio tunakufa hivyo. Maana hauna chochote. Inakupa nafasi ya ziada, huna chochote. Kabla tujaamua. Hiyo ni lakini oa, inabidi ugeuke ovyo tu. Ukiwa na hela, hata story unazopigia wajukuu zako enzi hizo umezeeka, zinakuwa na system. Nakumbuka mwaka 83 nilikuwa natoka kuchukua masters London kule, kwenye ndege nilikutana na Oscar Kambona. Alinishauri sana niingie kwenye siasa, nikasema hapana, mimi ni daktari, nitumikie jamii yangu kama daktari. Safi kabisa. Ukiwa huna hela, jukumu kubwa ulilonalo ni kuwaaminisha wajukuu kwamba na wewe ulikuwa mtu kati ya watu. Hivi unajua ugumu wa hilo swala? Na wanajisikiaga vitu vya kijinga. Umeona hichi kijiji hiki tangu 73 nipo hapa. Watu wanakuja wanaondoka, wananiacha hapa. Kwa nini usiitwe mchawi? Kwa nini usiitwe mchawi? Wewe watu wanaondoka huko pale pale, kwa nini? Tujiwekee pesa, tunza pesa ndugu zangu. Tunza pesa. Kuna wazee wa miaka 70 wanaoa binti vidogo 19, 21, 22. Ukiwa na hela ile swala inaonekana cute, umependezana wenyewe. Ni unafiki ila ndo umependezana na hohe hahe. Miaka 73 ukaoa binti wa miaka 19. Kwanza vijana wa mtaani wanaanza kukupa maneno ya kishujaa kwamba sea ng'ombe azeeki maini bwana. Utazeeka ila maini hajazeeka. Tutunze pesa. Tutunze pesa. Alafu hizi pesa tunazotunza zitatusaidia sisi na watoto wetu huko. Watoto wetu. Sababu mimi ni baba pia. Makofi kwangu sio rahisi. Sio rahisi. Mimi ni baba wa mtoto mmoja. Kuwa baba ni raha, unajua eh? Yaani wewe ndio ile himaya yako ile. Unajua sometimes ukiwa baba unafanya vitu ili mradi tu kwa sababu wewe ni baba. Unaweza ukaingia ndani ya nyumba hivi paka kufungua mlango unaangalia watoto hivi ongei chochote. Alafu kaondoka. Pale unapoacha roho ipo juu. Tumefanya nini tena jamani? Ili mradi tu kwa sababu wewe ni baba, ile ni himaya yako ile. Kuwa baba ni raha sana. Yeah. Lakini nimesema yote, heshima iwe kwa wote. Sawa, kuna watu unajua bwana, maisha haya kuna wengine watakuwa na hela, wengine hawana hela. Mwisho wa siku tuheshimu watu wote. Makofi kwanza. Nimeongea point hapo. Point nzito sana. Tuheshimu watu wote. Ukipita njiani salimia, mitaa ya watu salimia. Unajua unaweza ukawa una kiburi, usisalimie salimie watu. Ila kuna mambo yakitokea salamu inakuwa muhimu sana. Umepita mtaa wa watu hivi hujasalimia, bahati mbaya mbele ukakanyaga kinyesi. Sasa inabidi utafute ukuta wa watu wowote ufutie. Na huku kusalimia huku. Utafutie ukuta wa nani na ukusalimie. Heshima muhimu mwisho wa siku. Mungu awabariki sana. Naitwa Leonardo, ladies and gentlemen. Thank you.
Mapiano yana ishaingia Bukoba. Siku za tuchekiaya tu mpaka mapiano tunaweka. Habari zenu. Kama uko hapa na unifahamu, hii sio sehemu yako sahihi kukaa. Unakuwaje kwenye event ya fedha fedha, hujui bilionea wa nchi gani? Unashindwa kuwajua NMB wenyewe hawa. Mimi wananipigiaga simu asubuhi, Mama Mawiji umeamua? Mama Mawiji umepiga mswaki? Mama Mawiji umekula? Sasa leo wewe unasema unijui. Haya, ngoja nijitambulishe. Naitwa Conchesta kwa kuongeza John Shenjili. Dada yake Themistocles Rutainurwa. Mama yake Maria Peregrina Boneveva Kasumbu takao wako kupembeni. Atakayerudia baada ya event na mgawia moja ya akaunti zangu za NMB. Mwaya sio shida zangu hizi za fedha. Kwa sio shida zetu. Bwana NMB walivyonipigia simu wakasema tunaanza akaunti ya NMB jiwekee. Nikasema hapo ndo mahali pangu, sababu mimi kwanza sijaajiriwa. Nani aniajiri mwaya?
Unataka kufilisika? Ama mshahara wangu ni mtaji mzima wa kampuni yako. Kwa hiyo mimi nafanya vyangu vya kujitegemea. Sasa waliponiambia oh, tunakata kuanzia 1% sijui mpaka 50, nikasema kateni 100 kabisa. Na nikasema sasa nakula ujana hivi, nitaenda na uzee mzuri. Mnakataa. Anasema ujana, ujana ndio umeona kutu. Sasa mimi unaona kama huyu tulisoma naye mheshimiwa unatambua, na yule wako wengi hapa tuliosoma nao. Sasa mnakataje mimi sio kijana? Kwani hawa ni wazee? Hawa nilisoma nao jamani, kiukweli. Mimi ni mashahidi nyie, kama kuna mtu alitoka kijijini akaja hapa mjini. Vijijini tunadumaa sana. Mimi nilitoka kijijini kuja kwa mjomba nikiwa na miaka 13. Lakini mjomba alinichanganya na watoto wake wa miaka 7 tukalingana. Tena mimi nikawa naonekana kubwa, mdogo zaidi yao. Mjomba aliridhika maskini. Mjomba anafanya kazi nzito ya kunitetea kwamba mimi ni mtoto. Jamani, msimuone huyu mtoto, kumbe mimi kikongwe. Lakini kuna mahali mjomba niliona kama amenistukia. Wageni wakija anasema, yaani aka katoto kana akili kama mtu mzima. Mi ai, ashajua siri yangu nini. Nilikuwa na vitu sio vya kitoto. Mara kuingiza viatu ndani, mara yale matoi, mara kupanga muda wa kulala ambayo watoto hawafanyaji. Unajua ukishakuwa mtu mzima kuna vitu vya ndani kwa ndani vinajitokeza, watu wanaona huyu ni mtoto kweli. Mjomba aliishi kwa kunitetea sana. Lakini nilipokuja kuumbuka mimi na mjomba wangu, nilipopiga lishe ile ndani ya miezi 3 nikakuwa mbuku. Alafu matiti yakatoka ba. Na matiti yakatusaliti mimi na mjomba, akatoka imeinama kabisa. Kiupa. Yaani kuonyesha kwamba huyu ni kikongwe, angekuwa tayari kashanyonyesha. Mjomba akakataa kabisa, akasema huwezi kukaa na watoto, mpeleke boarding. Nani anipokee? Afutiwe kibali. Mimi matiti yameinama, akaenda watoto wa darasa la pili. Mheshimiwa, ndo pale nilipoondoka kwenda kijijini, sikupata shule. Ndio leo nimekuja sasa najitafuta. Tumekutana kwenye maokoto. NMB jiwekee, mimi Mwaya ndo nitaweka huko pesa zangu na mabilionea wote nafikiri hata vijana sasa ambao mnajitafuta kujitafutia kujifanyia biashara zenu binafsi, mmepata mahali sasa pa kuweka na nyie kuwa na pensheni. Asante.
Na miaka mingapi? 8, ambayo hiyo miaka 8 ni kesho tu kesho kutwa. Ndio maana nikaanza na kuikasirikia NMB kwamba kama naona kama nimechelewa, ingawa najua nikiweka vizuri ikifika 60 nitakuwa mtamu, si ndio? Kwa hiyo vyovyote utakavyofanya, aidha kifo kikukute kabla hujafika uzee, kikikuta kifo hivi ndio afadhali. Kisipokukuta kifo, maanake tutakutana mtaani, na tunapokuta unaongea peke yako, na unaweza kuwa umeshika chupa ya chai umeenda hospitali kumwangalia mgonjwa, unaongea peke yako. Usitulaumu kwa sababu hizi fursa za utaratibu wa kujiwekea zipo, lakini pengine leo tunazipuuza. Fedha ambazo unazipata leo kuna wakati zitakata. Nilikuwa namwambia mdogo wangu Lamata hapa namna ya kujipanga, nikamwambia kabla yako walikuwepo watu producers, directors wakubwa, sawa, hata kwenye fani nyingine nyingine, kabla ya hawa watu wa leo kulikuwa kuna watu hawajafa, ila mfumo umeufanya nini, umewaondoa, kwa sababu damu mpya zinakuja, watu wapya wanakuja na wana hasira, teknolojia zinakuja, watafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kikubwa ni kujipanga, na sehemu ya kujipanga ni kutumia mifumo kama hii ya kujiwekea.
Sawa. Tumetoka kuwasikiliza mashabiki namba 1 wajiwekee, na naamini watu wote humu ndani watakuwa mashabiki namba 1 wajiwekee. Makofi kwao Masudi Kipanya na Lamata. Kwa uzoefu wako binafsi, unadhani ni vitu gani vinaweza kumsaidia mtu kubadili karakta yake kutoka kuwa mtu asiyejiwekea akiba hadi kuwa mtu ambaye anajiwekea akiba? Kwa uzoefu wako, ni vitu gani vinaweza kumsaidia mtu kubadili karakta yake kutoka kuwa mtu ambaye hasave pesa, ajiwekei akiba, kuwa kwenye mtu anayejiwekea akiba?
Yeah. Mabadiliko yanakuwa ni makubwa, kwanza kiakili. Unajua unapojiwekea kuna vitu vingi ambavyo utakuwa unaviwaza kwa ukubwa na Una wasiwasi sana.